Hoja fulani hapa. Bwana Spika akasema kwamba eti ndoa za mkataba kwamba zinapunguza masuala ya talaka, alafu zinaunganisha watu pamoja. Mbunge huyo, Bwana Spika, ningekuwa na nafasi ningeweza kumkata shingo kabisa. Bwana Spika, kwa sababu hii, Bwana Spika, upate kwamba kwa mfano leo hii nimeoa labda Mkisii, nikuja nikaoa Mkamba tena, alafu niwache hao wote. Hao watu tunapoachana nao, Bwana Spika, si kwamba tunaungana pamoja, bali tunatengana, Bwana Spika, hatuungani. Bwana Spika, katika Biblia Takatifu ambayo ameirejelea, naomba kwamba azidi kusoma sana, maanake ni kama Biblia aliyosoma ni kama iliandika na Bwana Mike Sonko na si Bwana Spika. Kwenye Biblia anasema kwamba unapooa mke basi hadi kifo kiwatenganishe, kumaanisha kwamba pale hadi kifo na si vinginevyo. Kwa hivyo ndoa za mkataba, Bwana Spika, tutakuwa tunaenda kinyume na maadili ya dini. Bwana Spika, tena hoja nyingine niseme kwamba amesema kwamba